Yangu mimi huyo.
Wewe umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa mimi?
Shemeji yako kwa nani?
Tizo sasa mimi kuoa nishaoa. Sasa niongeze mke mwingine. Wewe likaa Tizo hiyo.
Umefeli baba. Sasa Tizo ni mimi ndugu yangu ananipa nini?
Atakupa nini? Hao wengine wanakupa nini?
Hao wengine vipo wanavyonipa. Sasa Tizo ananipa nini? Jogoo kauza. Yaani kila kitu kaeka bondi. Hana lolote.
Eh?
Eh.
Eh. Jogoo kauza eh? Eh, sasa siku wewe unakutana na Tizo, alafu watu tunapiga manyanga leo leo. Anabeba mzigo.
Labda kwa mtu mwingine ndugu yangu. Yaani mimi bora nisiolewe. Kuolewa na Tizo?
Wako nani huko na mwanamume mwingine kukuoa ukiachia Tizo hapa?
Lazamaka bwana. Hivi kwa nini wewe bwana mdogo wako Tizo ule wewe haumshughulikii?
Kumshughulikia nini tena?
Vijana wenzake wadogo wadogo wameoa. Na hata waliosioa wana watoto. Wawili, watatu, wanne mpaka sita. Lakini bwana Tizo yuko pale pale tu.
Sawa. Mimi nimekusikia ndugu yangu. Nitajaribu kuzungumza naye.
Hii sio swala la kujaribu. Maana ukiambia swala la kumshughulikia huyu mtafutie tiba, ana tatizo.
Umesikia Modoka?
Ndio.
Bwana mimi nimekuelewa vizuri tu. Cha msingi kwanza ile jambo sio mtu wa kwanza wewe kuniambia. Nafikiri kila ninapopita taarifa iko hivyo. Sasa sio kwa sababu kila sehemu nasikia labda wewe ukiniambia nitapuuza, nitalishughulikia. Kwa sababu hii inafika kipindi ni tatizo. Tizo ni ndugu yangu mimi. Kama anapata shoti mimi inanihusu. Kama anapata faida pia mimi inanihusu. Kwa hiyo sitegemei apate shoti. Nitamtibia na kila kitu kitakuwa sawa. Ila wewe kama rafiki yake, maana wewe ni mtu wake wa karibu, hebu jitahidi kuwa naye karibu kwanza, kujua kwamba kitu gani kikubwa kinachomsumbua ili tuweze kumsaidia.
ndio, Hapo sasa ndio tupo wote pamoja. Kwa sababu mimi kinachoniumiza kwa bwana Tizo, Tizo mshikaji wetu hapa.
Ndio. Kweli.
Sasa Tizo miaka yote ile anakaa tu vile vile. Sasa zaidi mimi mpaka kichwa kuna muda ni kichwa kinaniuma. Tizo eji.
Ndio.
Miaka 30 sasa. Sasa mimi kinachoniumiza zaidi yani kichwa nakwambia kinachoniuma ujue, yani mpaka kichwa kinaniuma. Huyu bwana mdogo hapa Bumbulu, Bumbulu wa juzi tu Bumbulu. Bumbulu ana watoto wawili rafiki yangu. Wewe bwana Tizo yuko pale pale tu miaka yote. Sasa hapo kidogo hapo bado. Ukiangalia hapa hapa bado akili haikai vizuri hapa. Ndio maana leo tulikuja hapa nimekwambia hii swala hili.
Nimekuelewa Modoka.
Ndio.
Nitahangaika, nitahakikisha kwamba anapata tiba.
Sawa. Fresh kabisa. Hapo umenifurahisha, yani umenifurahisha.
Basi mimi nasema limeisha hilo, haina shida.
Hapo fresh kabisa.
Kwa mwanangu Tizo, Sikiza mwanangu.
Niambie kula kula.
Kuna mademu hao wawili. Mmoja nishadili naye. Mmoja ni mwanampango wa vipi? Fanye mpango uwe naye yule.
Kula kula. Wakati niliokuwa nao na mademu tofauti.
Uwe na mademu tofauti.
Eh.
Yaani wewe na mademu tofauti.
Eh.
Sasa wewe mtoto wa kiume kwa kipindi chako unasema na mademu tofauti. Tatizo nini? Nini shida?
Sasa mimi mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume vile vile.
Sawa. Mwanaume lazima awe na mademu. Sasa unasema kipindi chako hiki mimi na mademu tofauti.
Yaani kula kula jau.
Yaani nimejua umekuja kunishawishi tukatafute pesa ndugu yangu. Yaani umekuja hapa kunishawishi kwenye swala la mademu. Wewe jau kweli. Ah, mshikaji ufai jau wewe. Ah, mimi na mademu wapi na wapi?
Ah, kumbe ndo yale yale.
Yale yale yeye pia.
Okay. Sawa.
Mdogo wangu nimekuja mzo na shida.
Shida gani tena dadangu? Ushaanza tena na wewe.
Mdogo wangu na mkopo. Wiki hii ndio natakiwa kulipa huo mkopo. Afu sijajimeki hata shilingi ndani. Mambo yangu yamekuwa magumu sana kwa mdogo wangu. Uniazime. Yaani ukikisha tu na mpango wangu nakurudishia.
Umefeli dadangu. Sasa hivi maisha yalivyokuwa magumu, yani ile mia kitu kinachoitwa mia sina. Na hali mbaya. Unajua hali mbaya wewe? Nipo vibaya dada. Sasa sijui tunafanyaje.
Mwenyewe hapo ndo sielewi. Maana ndo nimetoka huko mpaka kwako. Najua hapa mdogo wangu wewe utanisaidia tu. Lakini sasa unavyoniambia hivyo mwenyewe hapa ushanichosha hata sielewi. Nadaiwa wale wana kikundi wakija hapa na kijiji kizima. Itakuwa ndo sherehe mama Kasuga leo tumuone.
Nani?
Watanimimina wale mpaka kitandani kikeka huko.
Nakujua dadangu ulivyokuwa pambe, uzalilike mtaani kisa mikopo.
Ndiyo ndo nitadhalilika.
Na nikasema ila tu sasa hivi mdogo wako nimefulia. Sina hata hela. Yaani hata ile 2000 kwenye kibubu sasa hivi sina. Na hali ngumu. Ila cha kukusaidia, nenda kwa Tizo.
Tizo mimi bwana sijamzoea yule mwizi, kwanza namuonaga kisilani.
Tizo yule mazoea na wanaume ndoana na kisilani kwa wanaume wenzie mama, lakini kwa mwanamke. Ukifika tu shogangu unalia shida zako ukiwa nyumbani, ukifika pale kila kitu kakumalizia. Si unanielewa?
Nakuelewa. Maana wewe mdogo wangu mtu wa michongo, unajua kuniangusha hata siku hii.
Haya.
Kama kamchongo yote unaijua kijijini hapa.
Sasa je, nani azonijua?
Yaani jambo likitoka kwako hilo halina uongo. Uende sawa sawa.
Vizuri unanielewa shogangu. Dada fanya uende.
Mwenzangu.
Tizo ana hela kama zote. Nimesikia jana katoa maembe. Kwa hapo ana hela. Kwa hiyo ukienda mama, jitahidi tu mwenyewe unazungumza vipi, akumwagie mipunga, ukafanya mambo yako.
Wewe acha basi mimi ngoja niende kwa sababu ninavyoiogopa hiyo aibu ya hapa mtaani. Ngoja niende.
Fanya haraka mama.
Yaani wewe mimi nakutaka.
Kama nilivyokuambia. Mimi shida yangu 2000 tu.
Ah, sio nayo useme 2000 tu. Sema 2000.
Basi shida yangu 2000.
Halina tatizo.
Kwa hiyo nimepata.
Eh, nimepata. Ah. Kwa hiyo ndio shida yako?
Ndio. Yaani mimi ndio maana nakupendea. Yaani wewe.
Ah, na hii utakunywa soda hiyo.
Kweli?
Eh.
Yote.
Eh.
Yote yangu?
Eh.
Ah, asante jamani. Haya, basi mimi naondoka.
Ah, sawa.
Wangu Tizo.
Naam.
Kwa nini wewe swala lako haulishughulikii?
Swala gani?
Oh, wanaume ulijali.
Maswala kama hayo ongea dada yako sio wewe.
Tizo mwangu mimi nakwambia kitu cha kweli afu unakuja unanitusi. Ila mimi nakupa kweli, habari ndio hiyo.
Sikutusi ila ndo nakufahamisha.
Jitahidi utafute upate watoto, wanaume ulijali. Wewe unakaa tu miaka yote, uoi, umri unapita, vijana wadogo wadogo wanakuja wanaoa kibao hapa, wanapata watoto wanakuacha hapo hapo. Hiyo ndio issue iliyokuwa kubwa hapo. Umri unakuacha, mimi ndo nakushauri tu hivyo, mazingira yawe hivyo. Fanya mpango upate watoto na wewe. Sasa swala lako lishughulikie mapema, wataalamu kibao tu hapo.
Ishia bana wewe. Yaani umekaa siku zote umekuja kuniambia swala kama hilo, si ndio? Sikiza ngwambie. Hakuna kaburi la mgumba.
Makaburi ya wagumba yapo.
Tena hapo mengi tu. Mimi nachokuonea imani ndugu yangu, isije katokea mara unakufa afu unapaliliwa makaburi yako na moto tu. Hilo na tatizo.
Ah, shika time kule.
Mimi mwanzo nikifa wanangu watakuja watanifagilia. Sasa wewe utakufa mpaka ukae na mixer watoto kama sisi. Ukiwa peke yako unajua umekanyaga.
Nimekwambiaje? Maswala kama haya aje kuniambia dada yako, sio wewe.
Oh, lakini mimi nakushauri bwana.
Wewe achana na mimi bwana. Fanya habari zako.
Mimi nimekushauri tu. Habari pia.
Bwana Tizo.
Naam.
Ndugu yangu mimi bwana, kilichonileta hivi kuna jambo dogo lakini inawezekana likawa kubwa. Wewe bwana una matatizo, unaishi na matatizo. Kwa nini usizungumze ukweli kama una tatizo ukasaidiwa kuliko kuishi na matatizo?
Matatizo?
Wewe unajiona uko sawa?
Sina matatizo.
Tizo.
No.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kuficha ukweli au kuficha maradhi. Sisi familia zako tupo, tunao uwezo wa kukusaidia kile unachokiona kwamba kipo nje ya uwezo wako. Kwa nini usizungumze tu kaka, au ukawafuata hata ndugu zako wengine ukaeleza shida yako, watu wakakusaidia? Kwa nini unaficha ugonjwa?
Blaza, nimekuambia sina matatizo yote na sina ugonjwa wote.
Ila kuficha maradhi ni tatizo pia. Fikiria kijiji kizima saizi kinakuzungumzia wewe, kwa kina nyanya, kwa kina nani, kina Modoka, wote stori ndio hizo hizo tu. Tizo, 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 mpaka ndugu zako tunajisikia vibaya. Kwa nini usiwe mkweli tu kasema kaka, mimi bwana na hiki hiki hiki, nisaidie, tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi. Fikiria watoto wadogo wadogo tu wajuzi tu wenye miaka 18, 20, 25 wana watoto. Kakaangu mpaka leo hata mtoto mmoja. Nini shida?
Ah, sawa. Yaani na mambo yangu ndio maana sikuwa nategemea kwamba kuwa na mtoto kwa sasa.
Sawa, kuwa na mambo yako ni vizuri, jambo zuri kuwa na mambo yako, lakini fikiria hata we bwana, inasemekana watoto wa kike wanaingia ndani, wanakupurusa hela, wanaondoka. Inafikia muda mpaka mtoto wa kike unalala naye ndani, anashinda. Wewe unaambiwa hata ukikukabidhi mtoto wa kike saizi, ye mzima hana tatizo, lakini akalala humo ndani mpaka asubuhi, hata siku tatu akaondoka kama alivyokuja.
Hilo blaza, swala kulala mimi na mwanamke naweza tu nikalala, lakini kawa sina mpango mzuka nao. Kweli?
Yaani ukaamua tu. Tizo, wewe acha, sikiliza nikwambie, acha ujinga. Hakuna mtoto wa kiume yoyote duniani akalala na mtoto wa kike ndani, sio dada yake, sio mamake, sio ndugu, mpaka asubuhi akawa yuko kawaida. Hiyo bwana, hiyo hakuna. Hilo tatizo. Hilo tatizo. Ah, na hizo pesa wanazokupurusa wenzao, mtu akija na shida hela unatoa tu, unatoa tu. Unafanya kazi ngumu ila wenzao wanachukua tu. Vipi nalo?
Ah, kweli. Hilo pesa mimi blaza nawasaidia. Wakinitamkia shida mimi nawatatulia kama ninacho. Hata wewe blaza ukiniambia mdogo wangu nisaidie, nakusaidia blaza.
Sasa mimi na wao tofauti. Mimi kama ndugu, wale watu wengine. Tizo, mimi nakwambia ukweli. Unasifika vibaya mpaka ndugu zako roho zinatuuma. Unaonekana wewe hapo ulipo wanasema wabaridi
Blaza. Kwa hiyo mtaani ndo anasemekana blaza.
sana.
Sasa nikwambie kitu blaza.
Nakusikia.
Kama wanasema hivyo, mvua za masika vumbi litatimuka.
Eh?
Mvua za masika vumbi litatimuka.